Isa, natokea Butimba. Maji ni mengi sana, watu hawapiti toka asubuhi, watu wamekaa hapa. Hii ni kero kwa wananchi. Watu wengine hawajaenda kufanya kazi zao, wamekaa hapa, wamesimama toka asubuhi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Hii kitu ifike sehemu husika na waiangalie kwa umakini.
Sasa nyinyi watu ambao mnaishi mazingira hapa,
Imewaathiri watu kiuchumi, mfano tunafanya biashara, unatakiwa uende asubuhi kazini. Mpaka sasa hivi hujafika. Umekaa kwa ajili ya maji. Watoto wanatakiwa wale, watafutie chochote. Mpaka sasa hivi hujaingiza chochote hata shilingi 100. Ina maana kuna changamoto nyingi sana ambazo wanapata wananchi wa hapa Butimba. Miradi yenyewe haieleweki. Yaani kiufupi hamna kitu kinachotengenezeka. Inatakiwa ni mtu ikianza kazi ifanyike na iishe. Lakini hakuna kinachoendelea chochote, wananchi tunazidi kuteseka kama hivi kuvuka. Labda unatokea mjini, zamani ilikuwa ni short unatumia shilingi 1500, 1000, lakini sasa hivi unatoka Chake Chake unafika Butimba kwa shilingi 2000, 3000. Saa nyingine ni usiku. Changamoto ni kubwa sana.
Kiukweli leo mvua kwa sisi wasafirishaji inatutesa sana, kwa sababu unabeba abiria kutoka Buhongwa, abiria unamchukua unampeleka mjini, mnafika hapa darajani hapapitiki, inabidi abiria ashuke angalie utaratibu mwingine. Kwa hiyo kwa kweli sisi inatutia hasara. Mimi inanikwamisha kwa sababu bajaji kama hii inayoendesha mimi natakiwa bosi nimrejeshee hesabu yake. Kwa hiyo hesabu kuipata inakuwa changamoto. Sisi tulikuwa tunaiomba serikali tusaidie kwa sababu ni muda sasa, ni mwaka mzima tunapata tabu, kwa sababu kama sasa hivi wakati wa mvua tunapata tabu sana kwa sisi wasafirishaji.
miradi kama hii,
Nimetokea dampo kupata mzigo, nimefika hapo hapo nanili hapo kwa Mchina, ikabidi tushuke, tukaambiwa kwamba tutoe 500 500 za nauli kutoka kule dampo mpaka hapo, kufika hapo nani, kufika hapo kwa Mchina, ikabidi tushuke tuanze tena kutembea. Tunatembea njia zote hamna njia hazipitiki, njia ya hapo haipitiki, njia ya hapo, njia zote nne hazipitiki. Ikabidi tukae hapa tunasubiri kwamba mvua ikatike ndio maji yapungue, ibidi tupite. Tangia saa 2 niko hapa. Imeniathiri kiasi kikubwa kwa sababu saa 6 ilibidi niende nikafanye biashara, lakini mpaka sasa hivi niko hapa. Mpaka sasa hivi sijaingiza chochote wala sijaingiza hela yoyote, na mpaka sasa hivi bado sijala.
Kiukweli imetuathiri kwa kiasi kikubwa, ukizingatia kuna watu ambao tulitakiwa leo hii asubuhi tuvuke kwenda kwa ajili ya kwenda mjini kwa ajili ya kufanya biashara na mambo mengine, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hakuna kilichofanyika, hakuna kazi zilizofanyika. Kwa maana kwa mtu ambaye anategemea kwamba niende kazini ndo nipate kidogo hela ya kuingiza kinywani, ndo imekwama hivyo. Kwa hiyo mpaka siku inayofuata hapo. Kwa hiyo maana kwa kiasi kikubwa huwezi jua kwamba yani kwamba amepoteza kiasi gani ambacho amepata kwa siku ya leo, amefanyaje. Kwa hiyo kiasi kikubwa imeathiri sana.
upi wito wako hasa kwa serikali kuhusiana na swala zima la miundombinu?
Kiukweli hapo tuna daraja ambalo hapa Mkuyuni linajengwa, lakini naona limechukua muda mrefu, karibia mwaka mzima, mpaka sasa hivi halijakamilika. Lakini nadhani kama lingekuwepo limeshakamilika, uvukaji ungekuwa ni rahisi kuliko sasa hivi tunavyoviona hapa. Ehe. Kwa kitu kikubwa ambacho kinatakiwa ni kukamilisha daraja lililopo wapi hapa Mkuyuni, ili hata msimu mwingine unaokuja angalau tufanye tuwe tunavuka kirahisi tu.
Naitwa Peter John Kigugu, mwenyekiti wa mtaa wa Bwali, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, katika mkoa wetu wa Mwanza. Sitakuwa na maelezo yanayojitosheleza juu ya ni lini daraja litakamilika, kwa sababu wapo wasemaji wanaoweza kulizungumzia hilo. Isipokuwa tu ni kweli kabisa ukilinganisha na kasi ya ujenzi wa daraja lile la kule Mabatini, ile kasi ya wale wajenzi, mkandarasi wa daraja la Mabatini, kasi yake imekuwa kubwa kwa sababu amekwisha maliza tayari, yuko kwenye hatua za mwisho na walianza wote pamoja. Sasa huyu mkandarasi huku, huyu Jasco, kwa kweli kasi yake iko chini, na ni vile tu mvua zimechelewa sana kuanza, na hata mvua itakapozidi kunyesha hapa kutakuwa na athari kubwa. Inawezekana hata hiki kidaraja walichokiweka hapa cha muda kitakatika. Sasa itakuwa ni shida. Mimi nafikiri wanaohusika kwa ujenzi huu wa daraja hili hapa la Mkuyuni wachukue hatua kwa maana ya kumwekea shinikizo mkandarasi, kwa sababu ndo mvua kwanza zimeanza. Unaweza ukaiona hii athari, mvua imenyesha ndani kama ya lisali moja tu, lakini madhara yake yamekuwa ni makubwa. Watu wako hapa wamekwama zaidi ya masaa 6 sasa. Lakini inaweza ikaleta shida kubwa, inaweza ikaleta shida kubwa sana.
Hapa kuna watu wanaweza wakaondoka wakachukuliwa na maji, kwa hiyo inaleta shida. Kwa hiyo mimi rai yangu tu ni kwa mamlaka husika wanaosimamia ujenzi, kwa maana ya mamlaka husika ya serikali inayosimamia ujenzi wa daraja hili la Mkuyuni, wamshinikize mkandarasi aongeze kasi ya ujenzi, kwa sababu kasi yake iko chini kwa kweli.